Assalamu alaikum, habari zenu, karibuni tena katika chaneli yangu ya mapishi Najla's Kitchen. Na leo nimewaandalia recipe ya kutengeneza pilau ya kuku. Recipe hii ni rahisi sana. Ukitazama hii video mpaka mwisho na wewe utaweza kutengeneza pilau sawa sawa kama hini ama zaidi ya hini. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu, please please usisahau kulike, kusubscribe na kushare na wenzako ili nao wapate kujua, na kubofya hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Karibuni tujifunze. Moja kwa moja tukianza na upishi wetu huu wa pilau, utahitaji viazi kiasi chako, na hapo nina kitunguu saumu na tangawizi nimeponda pamoja, na hiyo hapo ni biriani masala, nimepima kijiko kimoja kikubwa, na hiyo hapo ni garam masala, na hizo hapo ni dawa za pilau. Na hapo nina vitunguu maji viwili vikubwa nimevikatakata, na hizo hapo ni carrot mbili kubwa pia nimezikatakata saizi hiyo. Na utahitaji kuku mmoja mzima, nimemuosha vizuri na kumsafisha na kumkatakata vipande kama hivyo. Na mchele nimetumia mchele wa Fatma kilo 1. Unaweza ukatumia mchele wowote upendao. Katika sufuria yako utamweka kuku wako wote yule kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Kisha utafuatilia na kuweka kitunguu saumu na tangawizi kiasi pamoja na biriani masala kiasi. Na biriani masala na hiyo garam masala nimenunua kwa YouTuber mwenzangu Rukia Laltia. Kisha utaeka na maji kiasi, utamchanganya vizuri na utaweka maji kiasi na chumvi kiasi. Na nitawekea maelekezo ya vipi kuzipata hizo spices kwa Rukia Laltia. Utaweka na maji kama hivyo na utambandika kuku wako jikoni kiasi cha nusu saa ama dakika 20. Na baada ya kuku wako kuiva kama hivyo, utachukua sufuria ya kiasi cha kilo 1 na utaendelea na kuweka vitunguu maji. Utaeka na mafuta ya kula kikombe kimoja kidogo, na utavibandika jikoni viive mpaka viwe rangi ya dhahabu. Pilau ili iwe nzuri inatakiwa iwe na vitunguu vingi kiasi. Na baada ya vitunguu vyako kuanza kuturn golden brown, utaendelea na kuweka spices zote zile tulizozitaja pamoja na tangawizi na kitunguu saumu, na utachanganya vizuri na utaacha vipikike kiasi cha dakika 1. Kisha utafuatilia na kuweka karoti zako na utachanganya tena vizuri. Kisha utafuatilia na kuweka maji. Kipimo cha maji kinategemea na aina ya mchele wako na saizi ya mchele wako. Na utaukoroga tena vizuri mchanganyiko wako na utaweka na chumvi kiasi na utauchanganya tena vizuri mchanganyiko wako na utaufinika mchanganyiko wako mpaka utokote.
Na baada ya mchanganyiko wako kutokota, utaendelea na kueka mchele wako na uhakikishe mchele umeuosha vizuri kabla ya kuuweka katika mchanganyiko wako. Utaendelea kuweka mchele hivyo hivyo mpaka utakapomaliza mchele wako wote. Kisha utafuatilia na kuweka viazi vyako na utachanganya tena vizuri kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Kisha utafuatilia na kuweka kuku wako katika mchanganyiko wako wa mchele na utakoroga tena vizuri na utawacha apikike, mchele upikike mpaka maji yote hayo yapungue katika mchele wako. Kama mnavyoona maji yanaelekea kupungua katika mchele wetu. Utakoroga hivyo hivyo ili mchele usishike chini. Na baada ya maji yako kukauka, utachukua hiyo aluminium foil na utaikunja kama hivyo mnavyoona hapo katika video, na utaikea juu mfiniko wa sufuria yako, ama kama una makaa unaweza usiweke hiyo aluminium foil, na utaacha mchele wako ukauke dakika 30. Na saa hii mchele wetu upo tayari. Kama mnavyoona umepikika vizuri na umekuwa mtamu na ni mtamu sana. Asanteni sana kwa kutazama video yangu. Kama wewe ni mgeni katika channel yangu, please please usisahau kulike, kusubscribe na kushare na wenzako ili nao wapate kujua, na kubofya hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Asanteni na kwaherini.